Jina langu mimi naitwa John Banga, ni mfanyakazi wa SAGCOT kama afisa kilimo na mazingira. SAGCOT ni taasisi ya ubia kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sekta binafsi katika kusimamia au kuboresha huduma za kilimo katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Sisi kama SAGCOT, kazi yetu ya kusaidia sekta ya kilimo kukua, tunafanya na taasisi ya serikali inayoitwa TIC, Taasisi ya Uwekezaji Tanzania, kuhakikisha kuwa wawekezaji ambao wako katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi wanafanya shughuli zao kwa namna ambayo ni ya ufanisi zaidi. Na tunatoa majukwaa mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha wadau kushirikishana taarifa, kutafuta fursa na kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko katika minyororo mbalimbali ya mazao ambayo wamewekeza hao wawekezaji. Kwa hiyo kazi yetu sisi kubwa ni kusaidia juhudi za serikali katika kuvutia uwekezaji katika sekta ya kilimo ili chakula kiweze kupatikana vizuri kwa wananchi wetu, lakini pia kukue kwa uchumi wa watu wetu. Na vile vile mwisho ambacho ni muhimu sana ni kuangalia kwamba uwekezaji katika sekta ya kilimo unakuwa ni uwekezaji endelevu ambao unatunza mazingira, lakini pia unashirikisha wananchi kwa mapana yake. TIC kwa ujumla tuseme kwamba uwekezaji nchi hii unakuwa kwa sababu ya bidii na kazi kubwa sana inayofanywa na serikali kupitia TIC. Na TIC wanahitaji wadau wengine wa sekta binafsi waweze kusogea hapo karibu kuwasaidia. Hasa sisi ndio tunaotambua hizi fursa, tunaoleta majukwaa mbalimbali kwa ajili ya TIC kupata wadau wake wote kwa ufanisi, wadau waamue kwa pamoja, ili mwisho wa siku kazi ya TIC na kazi ya wadau wengine iweze kuonekana na wawekezaji wapate fursa ya kuwekeza vizuri. Kwa hivyo sisi tunaahidi tunaendelea kufanya kazi na TIC kuanzia makao makuu mpaka ofisi hizi za kanda. Na tutakapokuwa hapa Morogoro, kipindi tutakapofungua ofisi, nadhani moto tulioonyesha na TIC kule mikoa ya Mbeya na Mbeya, Njombe, Iringa na Songwe utakuja kuonekana pia hapa Morogoro kwa kasi zaidi. Serikali imeweka mazingira mazuri, sera iko vizuri. Ni swala tu la wawekezaji sasa kujituma kuchukua hizo fursa na kuweza kufanya shughuli za uwekezaji kwenye kilimo, mifugo na uvuvi. Na sisi tunaona kabisa ni nafasi mwafaka kabisa kwa sisi kuingilia kati na kusaidiana na wadau wote, hasa serikali na wawekezaji, ili hizi fursa zote zinazopatikana katika mkoa wa Morogoro zitumike ipasavyo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, hasa kipindi hichi ambacho serikali inaangalia swala la uchumi wa viwanda. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro unarudi sasa kwenye ubora wake, mimi naamini, katika kuhakikisha kwamba swala la viwanda linasimamiwa kwa bidii zote.